Naam, mkokoteni wa kokoto wa kokota kokota kokoto kwa katoni mpeketoni. Pengine kitakuwa ni kitendawili kwako. Tupatane kwenye mtandao wa kijamii, twite NLS 254 au Next Level Savage. Kwa awamu hii niko na kakangu, ndugu yangu, rafiki yangu, kwa jina anakwenda Kaka Mbweha, lakini atakuwa anatueleza jina lake la kamili, kazaliwa wapi, katokea wapi, kasomea wapi, atupe hadithi yake kwenye kipindi Maisha ni Mwalimu. Kaka Mbweha, mambo vipi?
Yeah, hey, yes. Mambo fresh.
Sasa mimi leo nataka tueleze hawa wananchi, hawa watazamaji, hawa mafans wako, waeleze wewe ni nani, kando na Kaka Mbweha, jina lako la kamili.
Aha.
Ehe.
Yenye nilipewa na mzazi after nimezaliwa.
Yes. Yes.
Hii jina inakaa hivi. Kuna ya kizungu hapo, alafu yangu, alafu ya mzazi pia.
Naam.
Inakuja Julius Kizungu, Kariuki ndio yangu, alafu Njeri ni ya mzazi.
Naam.
Kulingana na huo mzazi, nilibidi nimpe huo mama heshima yake hapo mwisho.
Naam.
Na ikakuwa ndio jina yangu.
Wewe ulimpa heshima ama alikupa heshima?
Heshima nikaa alinipa kwanza juu alikuwa mbele yangu kuzaliwa. Sasa mimi nilikuja sasa kupelewa heshima hapo.
Naam.
Yes.
Kuzaliwa ni wapi?
Kuzaliwa ni Turi.
Turi.
Turi Farmers.
Ehe.
Na huku hivi St Andrews iko Turi Farmers, nikazaliwa pale.
Naam.
Nikachapa mpaka nursery. Madhangu alikuwa hustler, akakuwa amerudi town.
Naam.
Akanikujia after nursery. 3 years nursery. Alafu akanikujia akanileta sasa hapa nikaanzia class 1 hapa.
Naam.
Shule Shule yenyewe inaitwa Baharini.
Shule wapi? Baharini.
Eh.
Naam.
Piga hapo Baharini mpaka class 8.
Ehe.
Sasa after hapo nikaingia seko. Nilienda mimi niliweza akanipeleka secondary.
Naam.
Na hapo secondary saa ndio nikaanza kujijua sasa. Nimesha machua, nimekuwa mkubwa na nimeanza kujua life.
Naam. Naam.
Ikisema nikufika form 3 already nilikuwa nishaanza kujua pesa.
Ehe.
Mimi nasoma lakini bado weekend niko club.
Ehe.
Yes, saa 4 na hepa shule tulikuwa wawili, tunafanya ukora mwingine, tunarukia kwa choo hapo nyuma, tunahepa shule, tunakuja kwa hall fulani, hall nyingine hapo hivyo fulani. Tunakuta watu walikuwa wajifunza kudance wenye walimaliza mbele yetu. Ai, tunamwambia sisi tunaweza. Unajua sasa kwa ile shule tulikuwa cheza muziki ya traditional dance ya Kiluhya. So tulikuwa tunajua kudance. Sisi tumekuja tunakuta ni Lingala, Koffi Olomide. Ah, leteni huyu, leteni huyu. Huyu amewekwa, unajua biti zetu zilikuwa za kugongwa hivi, ni ngozi na gonga gongo. Sasa hii tunakuta ishaundwa na mpaka na mashini electronics inajipiga. Wekeni. Tukakuwa wa deadly, asini wadogo, inakubalika. Tukakuwa na hiyo group. So hiyo ni form 3 na form 4. Friday, Saturday na Sunday tuko kazi.
Mko kazi.
Tulikuwa tunalipwa pesa mingi. Hiyo enzi tulikuwa pewa 360 per head.
360 Per head.
Kichwa. Kwa siku. Hii ni mingi. Sasa mimi nikifika shule mimi ndio kusema.
Hiyo ni pesa nyingi.
Mimi ndio nanunulia kila mtu kwa canteen mandazi. Darasa yetu. Naenda nanunulia teacher ni aje. Teacher mwenyewe alikuwa kwanza class teacher. Oya, hizi mwenye hiyo canteen ndio class teacher wetu. Naomba hizi mandazi zote zinakaa ngapi? 200 imetosha, tutoe hizo mandazi zote. Niite watu wanafunzi wangu wa darasa yetu. Niwaambie wapange laini, wachukue mandazi moja moja. Unajua kwa nini nanunua hii mandazi? Unajua tukua shule kutoka saa 4 tunahepaga hapo pa break.
Oh, hii
Sisi tutarudi saa 8 ili kuwalipa waandike notes.
Friday?
Daily Monday to Friday tizi. Tunahepa saa 4, tunakuja huku tizi center, tunapiga tizi saa 8 tunaenda lunch, tukishapata tizi tunarudi shule sasa. So hizi subject tatu za hapa katikati tukusoma hizo. Hizo tujui. Hao wako wananijua.
Hiyo ni shule gani?
Sasa hiyo ni Lake Nakuru.
Lake Nakuru High School.
Lake Nakuru High School hiyo iko sasa inaitwa Lake Lorenzo. Sisi ndio tulikuwa pale.
Naam.
Although walikuwa wanaita jina lingine mbaya mbaya hapo kidogo mwanzo mwanzo, sauti ya wajinga. Ni sawa tulikuwa wajinga lakini wajinga werevu. Kaa tunaweza hepa shule aturudi atununuliane mandazi.
Na ununulie mtu mandazi akuandikie notes.
Notes. So teacher hakutaka kila kitu yako iko tu sawa.
Naam.
Lakini wewe unaona unagaramika. Na tukaendelea hivyo na tukamaliza sasa.
Sasa kwa sababu hii ni siri ambayo unatoa. Huyo teacher alikuwa nani? Alikuwa kwa jina
Alikuwa anaitwa Mr. Mbuthia.
Mr. Mbuthia.
Mr. Mbuthia, big up sana.
Mr. Mbuthia huyu kijana huyu alikuwa anatoroka darasani 3 hours, 3 hours.
3 hours ama 3 subjects.
3 subjects. Alafu anakuja ananunulia wanafunzi wale ambao walikuwa wanaachia vitabu vyake wamwandikie hizo subjects. Anawanunulia mandazi kwa kantini yako.
Sasa nikiendelea pale kudance, wacha turudi hapo nyuma kidogo.
Naam. Ehe.
The headmaster wetu alikuwa kijana kijana hivi, alikuwa Muhindi.
Eh.
Na yeye alikuwa apenda raha raha.
Ehe.
Unajua tunaenda kudance kwa club.
Ehe.
Club moja ilikuwa inaitwa Coco Savannah pale. Sasa ilifika mahali nikaanza kucheza peke yangu. Niko na hii group ndio, lakini nacheza, kuna vile nacheza Michael Jackson Kiman solo.
Coco Savannah.
Au pa Michael Jackson, unajua unataka kucheza peke yako kwa nini? Juu ile pesa utapewa pale tip ni yako. Lakini kuwa na group mtagawana.
Oh. Tip ikitoka mkiwa na group mnagawana.
Hiyo mnagawana. Ukiwa solo hiyo ni yako.
Eh. Ehe.
Kwani usijiongezeka kitu kwa unafanya peke yako?
Exactly.
Ujanja, akili kichwani.
Akili kichwani.
Naingia pale, headmaster wetu namuonea pale kwa counter, namjua.
Ehe.
Lakini sasa kivaa Michael Jackson nini disguise, kumbe alinijua.
Hawezi kujua.
Alishika. Alikamu, unajua sasa watu wanakuja kwa floor kukuwekea do.
Eh.
Mimi naona jamaa anakamu, ameniface.
Hata alikuja kuwekea do. Ehe.
Ameniface, amekuja baka kwa masikio. Mande tuonane. Lakini office.
Ah!
Nikajua ni sawa.
Eh.
Unajua ukikuwa mjanja na ukipewa akili, ushindani kupewa akili za kujitetea.
Ehe. Ni kweli.
Sasa vile tulifanya, nilienda hiyo asubuhi nikaingia kwa assembly.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kama ulikuwa semaji, ni biashara tulikuja ama niambie si wewe niliona.
Ama ni kusoma. Ehe.
Ni mimi. Kitu nilikuwa nafanya, nikidance hii pesa nikichukua nikipewa, shule yetu kwa nalipa na installment. Mimi sikuwa nataka kufukuzwa shule. Sasa nilikuwa nalipaga before mother anipee yake. Mimi nakuwa nishalipa ile. Sasa mother akinipea yake, inairudisha tu kwa mfuko, si ni yangu.
Naam.
So mimi sitaki kufukuzwa hii shule, ndio nifiche white poa. But kisha unaona huyu jamaa analipa fees mbele ya kila mtu. Naweza fukuzwa wote nibaki kwa darasa nimekaa.
Ehe.
Mpaka wananiambia enda tu.
Uende home tu.
Sasa sisi head nikamwambia enda kwa baza, muulize nani analipa first fees.
Naam.
Jiulize natoaga wapi. Si ndio hiyo yenye ulinipeka 500 ndio naongezea.
Ehe.
Tusifukuzwe tusome.
Oh, alikupatia tip ya shilingi 500 aje akudai.
Alipe tip 500. Yeah. Akuja rida.
Ehe.
Na mimi nikajua akakubali na akaniambia hapana usifanye sana sijui ni.
Ehe.
Sasa umenipea ruhusa wewe.
Eh.
Umekubali, ungenikataza tu, ungeanza kuniambia nisifanye sana. Sasa ndio naifanya.
Oh.
Juu sasa hata niko na hata nikishiko nimehepa shule nitakuja nijitetee na wewe.
Ehe. Eh.
Aliniambia nitafute school fees nisiibiane. So usiona sikuiba na iba, mimi naenda mazoezi.
Ehe.
Lazima upige tizi ndio uweze kuenda hiyo akili kichwani.
Kweli. Akili kichwani.
Sasa hiyo nikaingia tukamaliza shule. Tukakuja tukacheza na hii group. Group tukapitana, tuka split kidogo ya kudance sasa.
Naam.
Hii group nilibaki nayo, ikafika kwa muda nikarudi nikaona nimechoka kudance na watu. Wacha ni dance na mavinyago sasa. Akili ya vinyago ikakam.
Naam.
Nikaunda kinyago ya kwanza na nikafaulu na hiyo ya kwanza sana, nikaenda mpaka Churchill.
By the way,
Kama mtu kamoja kaiko mbele, kaingine kako nyuma. Hiyo ndio nilianza nayo.
tumekuona sana Churchill.
Ya, huko nimeingia ingia.
Ehe. Naam.
Huko ni home. Pale ni platform poa sana.
Kweli.
Oh, ya kufanya ujulikane.
Naam.
Si pesa, ni ujulikane tu.
Eh. Oh, ile ni platform ya kujikuza.
Ile ni platform tu. Tusiseme ati kuna do pale.
Naam. Ehe.
Labda ni fair utapewa.
Naam.
Lakini iko tu sawa hivyo.
Ehe.
Juu hata chance ya kupata pale kuingia audition ngumu.
Naam.
Nikaingia na ile kinyago ya kwanza na nikaona imeweza. Sasa hapo ndio akili ya kinyago ikakuja saa poa.
Naam, nafikiri kabla hatujaingia sana kwa vinyago au puppets, kwa wale ambao labda pengine wanashangaa ukisema kinyago unamaanisha nini?
Unajua ni puppets.
Puppets. Now, kabla tufike hapo, labda pengine ulianza hapo baada ya kutoka shuleni, ni hapo tu ndio ulianzia ama kuna labda pengine kuna vitu vingine ambavyo umefanya?
Sasa basi, by the way, sasa nikiwa na wale madansa niliandika kazi ya DJ. Unajua sasa kwa hii group yetu kila mtu alikuwa na role yake. Wewe ndio mbigi, wewe ndio utaendea do, wewe ndio chairman, wewe ndio ni nani. Mimi nilikuwa nimepewa moja trick. Wewe ni wa music. Wewe jua vile tutacheza hizo ngoma tatu, enda upange.
Naam.
So mimi nilikuwa shinda kwa DJ sana, namwambia hata earphone, naekelea hapo kwa masikio. Namwambia hata nijisetie kitu inaitwa pitch.
Pitch, hiyo ni speed.
Hiyo ni speed yenye tunataka kukimbia nayo. Lazima nisikize ndio niweze.
Naam.
Kumbe hii pitch nashinda nikifanya fanya hivi. Hii ni kazi. Hii ni job kumbe.
Unalana eh? Eh.
Ule mdosi mwenye alikuwa ametuandika akuja akatupenda kwa hiyo group yote akatupenda wawili. Na rafiki yangu pia mmoja alinifunza, tuitwa na yeye, anaitwa Cliff Michigan, asante sana.
Michigan. Ehe.
Tukaenda na yeye interview. Enzi ya kukua CD ni hizi LPs na tape, sahani, santuri na tape.
Ilikuwa ehe. Santuri. Zile ambazo tulikuwa tunaingiza bairo unazungusha.
Bairo na mimi nilikuwa nazungusha na hii kidole.
Ehe.
Ikishazunguka kama mwezi na ipeleka kwa ofisi nawaambia nani vile imekonda, naongezewa mshahara. Juu ilikuwa ni tricky.
Eh.
Na ukizungusha vibaya na umo na hii cassette.
Eh.
Watu wanaanza kusikia uko ni kukuru. Tulia. Sasa umeshika.
Eh.
Tukaitwa pale hivyo interview. Interview ni simple. Ingieni, huyu mzee kwanza tu hata nitaki. Unajua ushaona damu tu, nimekuita ndio. Juu unakuwa na moshene, lakini hapa Hapa nataka uanguke urudi kwa dance.
Lakini Naam.
Sawa, umeita mjinga. Huyu anashindana na hii kitu. Hii kitu najuaga. Mimi nashinda nikiuliza ma DJ ni ya nini? Mbona hizi na ikinipiga shock niambie. Sasa ma DJ wananiambiaga hii ndio pitch, hii ndio ya kupandisha, hii ni slide. Thank you. Sasa tumefika pale niko na idea kuliko huku kidogo. Juu yeye ashindagi, yeye ni mkubwa.
Naam.
Yeye anaenda kuchukua do, mimi naenda kwa mashine. Na hapa ndio kuna kazi. Hii kazi ni ya daily. Hii yetu ya kudance ni ya once once. Weekend labda mwezi imeisha huja dance.
Naam.
Tutalisha aje wa familia hii? Ngumu. Sawa, ndio hii mashini, santuri ndio hizi. Hii ni ya pande hii, hii ni ya pande hii, ndio hii mixer, hii ni slide ya huku, hii ni slide ya huku. Sasa mnaona mimi ndio nawekea ngoma, nataka mtu aweke ngoma tatu tatu. Tukapia kila mtu santuri tatu tatu. Utaweka hiyo, utaweka hizo tatu na utaweka hizi tatu. Na mimi nataka wewe kijana uanze. Mimi sasa.
Wewe.
Unajua kwanza ndio wakufukuzwa. Yes, sasa umereke moda sasa nimefika pale kwanza nimeweka headphone na madesign. Kwanza amenicheki ile ya. Na tuone ujinga sasa. Ngoma moja ameniwekea, lazima uwekee moja ndio uendelee na hizi.
Naam.
Sasa kitu ilinisaidia hapa ni ile ka pitch. Kale ka kitu nilikuwa ongezea speed wale wangu wa dance na mbio.
Naam.
Ako. Niliguza ako. Kuguza ako tu aliniambia wacha. Kuguza tu hapa hata sikuwa nimeweka ngoma mbili. Niliweka tu ya kwanza hii kuenda afu naiguza, naiguza nikaa najua kitu nafanya. Nasikiza. Hii kitu tayari, hii kitu si wewe kuijua. Na DJ akijua hiyo, umeshakuwa DJ. So kama mziki inaenda pole pole huku, utakuja huyu upunguze hii ya upande hii. Ukishajua hivyo zitaingiana.
Zinaingiana.
Kaa kando wewe. Cliff ingia hapo. Cliff alikuwa kando tu yangu. Mimi namonda hivi. Slide ni hii huku. Aiko na huku, aiko. Dosi akaona hapa, taka siku apenda inyang'au. Ni wewe. Wewe tutakuita. Tutakupigia inakuwa hivyo. Unaambia utapigiwa.
Utapigiwa.
Wewe endaga.
Hii simu ambayo Hii simu unaambiwa na wadosi utapigiwa haipigwi.
Usitupigie, tutakupigia. Haipigagwi hiyo. Sasa mimi juu sipigiwi niliambia tulia wewe hapa. Nikaenda nikaamshia mwenye DJ sasa huyo mwenye huko.
Naam.
Akaambia ni huyu mtafanya na yeye. Sasa huyu tutashindana na yeye. Huyu na yeye bana anifanyisha kazi nyingine. Hizi rumba mimi sizijui ni za watu za 1960s. So sizijui. Unajua alifanya aje? Aliniambia ndo buy foolscap 10 na biro. Foolscap. Kwa nimekuja shule.
Foolscap.
Na nikanunua, nikicheza unaandika. Nikicheza unaandika. Foolscap geuza. Nikicheza unaandika wiki bila sijaguza hii mashine. Kazi ni kuandika hizi foolscap zijae. Hiyo wiki nyingine akaniambia cheza, anza na ile ya kwanza.
Oh.
Na nikaenda na nikashika.
Anakupatia playlist.
Playlist.
Vile ambavyo utacheza na wale wateja hawataboeka.
Hawataboeka, ashanipea. Sasa akishaniandikia hivyo. Sasa nikishika hiyo playlist naikula. Nikishika hiyo ingine nakula. Basi kwa msha kuja kanisa na wewe na zile nini zinaenda wapi? Pepa ziko kwa tumbo mtu yangu. Hizo maneno sasa ziko ndani hizo muziki.
Ziko ndani, ulikula
Zinatoka sasa nimedigest. Najua Franco Luambo Makiadi anataka kuingilia wapi. Pap Kanda Bongo ndio anafaa saa hii.
Naam.
Nding. Hivyo akaniambia okay. Sasa chezaga sasa nione bila hiyo karatasi. Hii si nishaiva. Kwa nilikuwa bado mdogo. Ndio hiyo sasa, hiyo ndio kazi ya DJ.
Naam.
Nikapiga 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 kama miaka 10 hapo. Nikatoka kwa hiyo club nikaenda Nairobi. Huko nikapiga club kadhaa kadhaa, miaka moja huku mwaka mwingine hapo. Huko sasa ndio nilifikiria hapo hivyo, unajua bado nilikuwa na dance. So sina lazima nilale. Tunafanya kazi usiku. So lazima nikama nilale.
Ulale mchana.
Kumaanisha hawa sasa mimi ndio nawafunzaga steps. So nikiwawacha watasema kawaida ya binadamu anaringa juu alipata job ya mwisho wa mwezi 2500.
2500.
Millions.
Hey.
Millions.
Hiyo ni kama 2.5 Kwa mchezaji wa Harambee Stars saa hizi.
Millions. Kama if I imagine 2.5 ya hiyo day ni kama hiyo sasa hii 2500 mshahara. Lakini sasa kuna side hustle basi sasa nimeamua hii dance ikuwe side hustle. Zimechenjiana hivi. Wewe ndio main. Sasa hii ya dance sasa ndio alikuwa main. Sasa kuwa side. Na wase wangu siwaachi. Saa 5 naamuka. Nakuja tizi, nawapigisha tizi ya 2 hours, narudi kulala.
Naam.
Nalala mpaka saa 11. Bibi ameweka hapo maji moto nini chakula kula enda. Naingia huko. Tukapiga piga nao dakika ya mwisho sasa, unajua sasa ukitaka kutoka hapa kuonana na watu tena, mimi nikawaacha nikawaambia mimi adios muchacho abadan tuonaneni baadaye. Na nikaenda Nairobi. Sasa huko ndo nilifikiria mambo ya hizi puppets.
Puppets.
And this cousin yangu alinitumia ka video kama mzungu ameunda puppet fulani hapo inafanya fanya vituko. Nikaona na hii ni idea. Hizi anafanyia UK, mimi nikifanyia Kenya kuna shida?
Hakuna.
Sasa hii ni kucopy. Ilikuwa ni copy paste. Sitasema ni talent yangu hapa.
Sometimes wanasema kwa Kiingereza you copy what works. Na kabla hatujaendelea zaidi, wacha niwakumbushe wale ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii, hakikisha kwamba unaingia pale NLS 254 au Next Level Savage. Hakikisha kwamba una subscribe, comment and share. Ehe.
Sasa UK imekuja Kenya.
UK sasa nimeileta Kenya. Nikakuja nikaunda, nikanunua. Unajua sasa unatumiaga una pesa.
Naam.
Unatumiaga ile kitu uko nayo. So ni pipe okota pale mbili, chukua nguo zako zile mzee, leta hapa, mix hii kitu isimame. Ai, ikasimama. Sasa nilikuwa naundiaga kwa fundi wa bike. Hapa ndio story iko sasa. Sasa kwa fundi wa bike, hiyo ni kwa barabara.
Naam.
Sasa tu tukisimama pale watu wakipita wanaita watoto wao wa class 7, form 1, kujeni kujeni. Si niwaambia bangi, huyu sasa hata haivuti. Huyu anaikula kama sukuma. Mtu asijaribu kuvuta bangi. Oneni sasa.
Yaani wanaona kama wewe umevuta bangi.
Tuwe tu nini tumesimamishwa? Ah, ni mipunguani huyu.
Ili punguani.
Anaona hii ni bangi. Cheki kwa inakata kutoka sukuma siku hizi. Wakaniangalia hivyo na wakakuwa wakiwaambia hivyo. Nikamaliza. Bahati mzuri kulikuwa ni siku ya kampeni nataka kuanza.
Naam.
2017 ndio hii kampeni. Wa. Kwanza kuta mheshimiwa mmoja nazo.
Naam.
Nilingojea kampeni iende ende. Sasa mimi nilikuja nikakuta wengine sasa washa bo. Sasa mimi nimekaa nayo. Mimi ni mpya. Bora ukuja na kitu. Mimi nikaiweka pale. Nikangojea mheshimiwa toka kwa nyumba. Tukiwa na genge ndio tutoke tuende.
Naam.
Akatoka. Akuja nikaona amecheki hizo vitu. Na hizi brungo. Hizi ni nini hizi? Ni mtu direct. Nikasema ni zangu za ku entertain.
Mheshimiwa yupi huyu?
Anaitwa TM Gikaria. Big up sana, amenilea sana huyo jamaa.
Honorable Gikaria.
Gikaria akaniambia, hii unataka pesa ngapi? Sasa unajua representation venye utajileta kwa hiyo ofisi yao ndio ita determine vile kulipa ama vile kupea heshima.
Naam.
Huwezi kuwa ati unakuja uko na PhD na umekuja kuomba kazi, umenivalia vest na open na short na kuna mwenye hajasoma au marog wamekuja amevaa suit na tie. Tukiingia wawili utaita mgani kwanza?
Yule wa suti.
Wa suti na ajua hajasoma.
Naam.
So hapa si nini? Hapa sasa ni hizi nguo ni zile zangu, siwezi unda na nguo yangu mpya. So ni tule tu mzee. So ni kitu imeparara. Mheshimiwa ameiangalia hivi, nimemwambia 2000 hii per day. Hii nini tunatoa 2000 hii kitu imeparara hii. Akasema, nikamwambia, nikasikia vibaya. Ati yani ameidharau. Nikamwambia mimi usinilipe leo. Sasa hata nimtest pia huyu. Mimi usinipe pesa le. Tuingie hii kazi. Kuna Maria Ndagi Mawanga anachukiwa chukiwa hivi. Alisema tunaenda huko. Tukamwambia kaa kwa V8 nyuma huko, si tuende na hii lori. Tukazima mziki. Ndio tufika pale tu washe tu once, ndio tusianze kusikikia huko, watu waanze kutufukuza mapema.
Naam.
So tunaenda kwa junction. Hapo ndo tunaanzia. Washa kitu ikawashwa. Wa, hajaiona hivyo. Hata mimi sijui kadi ya kudance. Mimi nimewekea muziki, mimi naanza kutingiza mwili vile nilikuwa najua kudance.
Naam.
Iko wakajaa. Akakuja akashikilia lori yake hivi, ananicheki hivi. Anashindwa aje? Si nilikuwa na madansa hapa hivi 16 of them madam. 16 of them wako hapa.
16.
Tunakaiaa kabla tuite hii watu hii. Na hii ni ujinga hii. Akapenda. Tukazunguka tukaenda kwake, analipa watu hiyo siku.
Naam.
Mefika ameongea ameongea amesema sasa ni kulipana, akapeana pesa, akarudi akasema kabla sijaenda sana kuna huyu kijana. Sasa huyu kijana, mimi sijui, mimi si tu kijana. Mimi sasa niko na mheshimiwa MCA Kirago hapa. Kirago ananiguzaguza Edi. Wewe kijana.
Edi Kirago. Wewe ndio kijana.
Nikaamuka, kijana is here. Akaambia mtu yangu, akaambia bibi yake pewe 4,000. Nilikuwa nataka mbili. Zimeongezeka hata sikuwa nataka leo. Akoni kumeenda aje? Kumaanisha kwa hivyo hapa kuna key.
Hapa kuna do.
Akarudi akaniambia sikiza. Nimependa. Hawa watu wengine unaona wako na uniform. Shika ile 3,000, enda zishonea overall. Kila mtu akuwe na yake. Aki ya nani? Hiyo overall ndio ndashonesha. Unajua nilikuwa nimeandika mfanyikazi. Nilikuwa mpaka na mfanyikazi mtu yangu na hata tujui kitu tunafanya nini. Sasa mfanyikazi alikuwa akunipea morale. Si ati nimemwandika tu. Juu nikienda peke yangu niko na aibu, hii kitu nitafanya nao aje. Ukianza unakuwa na kauoga.
Ndivyo.
Sasa lazima ukuwe na mtu hapa mwenye hata hajui kitu, lakini yeye ndio anakupangaga. Sasa ukiingia pale, sasa ukiingia, nashindwa aje, wewe si uvaa uingie. Ninaona yeye sio idea yake iko fiti.
Lakini
Unazunguka kamoja, choba. Namwambia je, kamoja unaweza kafanya. Anaambia Yeah, zila kia ndani kafanya.
Ya hawezi kafanya. Lakini anakujenga.
Sawa. Lakini ananijenga. Akanipea hiyo morale.
Wajua?
So nikipewa thao, so tano, so tano.
Yes.
Hapo ni hard hard kwanza tukianza.
Kweli.
Sasa ile thao tatu tulipewa, si tulienda tukakunywa. Hatukununua nguo. Tumeanza kularisha.
Mmeanza yani Kukunywa, what do you mean Oh, mlienda mkanywa pombe.
Tushararisha. Kukunywa pombe. Ati starehe.
Ah, yeah.
Ati tufurahi. Tu celebrate Kenya.
Kurudishia mwili shukrani.
Kenya unajua, si unajua Kenya kuacha pombe unaenda kwa pombe tena kucelebrate venye uliacha.
Oh yeah.
Na lazima u celebrate. So tukukuja wiki moja. Sasa hii wiki tukukuja pesa iliisha. Lazima turudi. Akatungojea sana. Akangoja tukapiga kazi siku ya kwanza hakulipana, siku ya pili, siku ya tatu ndio analipana.
Akalipa kila mtu hiyo day, afu akarudi akasema nani sijalipa? Afu mimi nimekaa hivi nimemface. Nani sijalipa? Ni mimi anauliza tu.
Na haja kulipa?
Nani sijalipa? Amelipa wote. Nani sijalipa? Nikaamuka. Unajua sasa yuko hapa. Na huyo ni mtu anakupiga hata na stool na kiti kwa kichwa. Ukure do yake.
Anakupiga.
Kwanza afu anajua iko na kopi yote kwenye kitu, kwenye kote nilikuwa. Kote alinitajia hizo nyumba zile nilikuwa naingia.
Aya.
CCTV huyo. Sawa. Akaniuliza, wewe ndio wewe niondokee hapo wewe. Nguo hizo vitu hazina hizo nguo.
Point blank.
Nikamwambia mimi niligonje. Lakini material nilikuwa nimenunua, hata pesa yenye ilibaki ndio nilienda nao si, lakini material iko kwa fu. Ni gani wewe?
Sasa unadanganya unadanganya
Umekunywa busaa huko unakuja. Unadanganya sasa mwenyeji.
Honorable Gikaria na danganyiki.
Na ndio ujue ananipenda. Kesho yake akasema nipeo 2,000. Kwa hiyo 2,000 waliwachisha upala hapa. Aya, sifukuzwi. Kwa hivyo niko wera. Sawa. Kesho yake alikuja akatoa overall yenye amevaa kwa mwili.
Aya.
Akanipea, vai. Ile tu aliona juu hakuna overall hapa. Hawa sasa yu shika vai sasa ujipangange na hizo vitu zako venye unataka. Aya, nikapiga na yeye, nikapiga na yeye. Sasa unaona yeye alinisaidia hapo campaign sasa tunakuja ma 2020, 2019.
Naam. 2019.
Sasa ndio hapa corona sasa.
2019 ikaja COVID. Sasa kazi yako ni ya kukusanya watu.
Kukusanya watu.
Sasa sijui how did you manage to survive this COVID-19?
Hey. Sasa kazi zile nilikuwa naitiwa za harusi, za birthday, za road show, ni hakuna sasa.
Naam. Hakuna. Maanake haungefanya kazi wakati wa COVID.
Hatukusanyi watu. Hiyo ni yako ya kuandikwa. Sasa tulikaa wiki 2 home. Nashukuru sana kuna jamaa hiyo siku ya COVID, nashukuru sana kuna jamaa anaitwa Maulidi. Akaniita kwake, akaniingiza mboka. Sasa tulikuwa tunaifanyia kwa nyumba.
Sema kwangu tu direct.
Niko hadi kwako, wewe ndio Maulidi.
Mbona?
Ndio maana unaitwa brother yangu.
Ndio hivyo.
Thank you for another mother.
Unakula kwa sura yangu.
By the way, msee alinisaidia sana. Hiyo siku ya COVID alikuwa ananipeaga session ya 1 hour. Tunaweka bundles za 1 hour, tunaingia mtandao 1 hour tu, niko na kadhao yangu mbili. Ah, big up bro.
Ndio hivyo.
Big up.
Big up.
Acha ni mimi nagotea. Sawa. Nikafurahi sana ni ulinisaidia hapo. Sasa hiyo COVID sasa nilifanya hivi.
Asante.
Niliona kitaumana, niko na kuku na niko na shamba hapo nje.
Naam.
Nimepanda mahindi na niko na kuku pale kwa nimezifuga.
Naam.
Hatuna hata chumvi. Unajua hakuna kazi.
Ndio hivyo.
COVID imefunga. Hatuna chumvi.
Ndio hivyo.
Tunachukua hii mahindi tunaichemsha ama tunaichoma, tunachukua kuku tunachemsha juu hakuna hata mafuta, tunakula kuku choma na mahindi.
Ndio hivyo.
Boilo. Nilikula siku mbili nikajua si hizi kuku tutamaliza. Si hata hii shamba tutamaliza.
Ndio hivyo.
Bibi yangu akaniuliza, hii ni ufala gani? Tuko na hizi papeti zote tumeunda huku kwa hii nyumba ni za nini kazi tusaidie? Tuzichome. Oya. Nikamwambia, hey, by the way, idea ni gani? Idea ni uamuke, utoke nazo, enda tao, wadansie, wakupe do. Wa, hiyo ndio ilikuwa mwisho. Hiyo ndio ilikuwa kitu yangu ya mwisho option niendeza fanya kwa hii dunia.
Naam.
Inaitwa mwaga mwaga. Ati kujeni hapa mnipe mbao ndio ni dance. Hiyo ni kitu nimeona na wenye walinifunza, wenye wamenimenta.
Naam.
Wamekufa najua hiyo kazi. Hiyo kazi lazima ufanye ukiwa majira. Majira ni pombe.
Oh, pombe.
Sasa unakuta mtu anakunywaga hata anaenda kwa nyumba sasa kutapikia watu pombe. Ikai hate, ikaua watu, ikawaua, ikawaua, nikasema hii siwezi. Sasa imefika wakati ndaiweza. Akaniambia usikunywe pombe. Bibi. Nikamwambia nimekurespect, sitakunywa.
Mke wako. Yaani hivi vile uko hivi umeoa.
Nimeoa mtu yangu. Niko na watoto wawili wa big. Mmoja ashamaliza university.
University.
Yes, iko 23 4 years.
24 years.
Na kuna saka dogo.
23 4 years, what do you mean?
23 years.
20
24 years that is. Alifikisha juzi. Pole. Ndio maana sielewi.
24 years.
Yes, yeah. Sasa nikamwambia hivyo ndio umeona, niko na bike. Alafu nimebahatika niko na machine kwa nyumba. Ka amplifier. Alafu niko na speaker ya Sony. Hiyo kitu itaweza. Lakini shida moto. Nikakumbuka kuna mahali hizi betri za nduthi zina charge yangu. Huko ndio naenda nikomboe. Wewe leta nini jana, leta hiyo yake. Si imejaa. Ngapi? Shika 100. Naenda nayo kudhukuma. Sasa kitu ya kwanza sijui naenda kuambia kufanya aje ndio watu watoe pesa kwa mfuko.
Naam.
Hapa ni mazoezi tena ya kuongelesha watu. Hiyo ndio kazi. Kazi si kitu umeunda. Kitu utatuambia ni nini unatuambia? Yenye itafanya tukupe do. Sasa nikaenda kwa ile betri nikapewa, nikatest radio yangu iko fi. Nikajua Wakenya wanakuja wanaona hata hii kitu bure na anaenda. Utamfanya nini? Sasa mimi kienda fanya hakuna cha kuona bure. Na hata niwachezee game.
Naam.
Nikachukua mziki. Lete hapa kwanza mziki moja kwanza ya beats ya 30 seconds. Hiyo ndio ya kufungua kiwanja. Beats peke yake. That is kesho tang. After hiyo Ni gospel. Gospel inaenda 1 minute 30 seconds. Ehe, unachukua gospel unauma hapa 30 seconds pa kwanza, 30 seconds hapa katikati, 30 seconds hapa pa mwisho. Hapa pengine ulikatakata. Watu wanashinda hiyo muziki imeisha aje. Nilisikia ikianza ndio hata katikati na huko huko kwa hiyo unajua ndio unachukua.
Lakini
That hakuna muziki yangu ikienda mingi. Ni dakika ngapi?
dakika 2.
Sijachoka hiyo. Unajua hapa niko na muziki ngapi? 100. Tuzipange. Tuanza na hiyo ya kufungua kiwanja, turudi gospel, twende bongo, twende Lingala, twende Kikuyu, twende Kijaruo, twende Nigeria, twende Jamaica, twende haki ya Mungu ni tukwenda tukienda Michael Jackson. Tunaenda na zote tutacheza seconds seconds seconds. Muziki yangu moja ni 50. Simple mathematics. 50 na ukuwe na option mpaka ya kufanya watatoa hiyo do kwa mfuko zao. Wewe assume unaziona. Mwambie wacha ujinga, wacha kuniangalia sana. Hii pesa inaitwa 50 huwezi toa peke yako. Huwezi lipia watu wengine wote macho. Pengine utoe hiyo mbao na kutoe mbao na ule 10. Si imejaa 10.
Imejaa
Ngege nimewapea option ya kufanya. Kumbe watu wanangojea tu kuoneshwa. Tutafanyaje ndio ifike? Juu kuna mwingine anasema aje anaangalia huyu, si huyu atoe. Ah, wewe toa uone akitoa. Hivyo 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 50 sawa. Gospel tuweke presence ya Mungu na na ya Mungu. Ti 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 pause pap. Tuko hapo. Sasa tunaingia bongo. Muone Tanzania sasa maneno. Tulia, relax. Muone Tanzania sasa maneno. Tunaingia bongo 30 seconds 50. Tunaingia Lingala 30 seconds 50. Kikuyu nayo 30 seconds 50. Etene nayo inafika 500. Tuko tao wapi? Hapo soko. Tuende kwa stage. Tena tukawafanyie hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Da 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 50. Da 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 ha. 2 hours, 3 hours. Niko dhao yangu, niko 3000 yangu na ujinga.
3000. 3,000.
Yeah. Pesa nilikuwa kuja naona imwaga hivi kwa meza kwanza, naona bibi ameruka kwa kitanda, mtoto jikoni, ndio nikustuka. Coins.
Coin.
Ndrr. Naenda naingia kwa bafu nakuta bado hawajamaliza kuhesabu na walishaniibia.
Hujaweza kuhesabu.
Wakora. Juu lazima. Hapo nilikuwa nafanya kimakusudi kuambia nihesabieni hizi wacha nioge.
Ili wajiweke usipoibia hapo.
Ndio usipoibia hapo. Mimi usijaribu kunilaumu. No, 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 sasa siku moja nikasema ndio nijua ananiibiaga. Ndazihesabia na uje noti sikuwa naoneshaga. Juu noti iko.
Noti zote nilikuwa naweka mfukoni.
Juu niko na puppet, si niko na puppet iko hapa inaitwa Samantha na huyu mwingine anaitwa Slay Queen. Hiyo puppet yangu kubwa. Ziko na jina na ziko na kazi hapa. Huyu Samantha yeye ndio anachukuaga, yeye ndio anapeana namba ya M-Pesa. So kuna bako M-Pesa bado itatumwa.
Oh.
Juu watu wengi wanakuwa na pesa kwa simu. Samantha peana namba, namba hata tumeiandika kwa mwili yake. Wanachukua hapo namba watu wa M-Pesa. Una yeye ni wa kupeana change. Kama noti uko na mingi na uko tatu 50 na tuko na 200, lete huyu atakupea change. Mimi sana wa kushika cash. Mwenye kuna cash lete.
Wewe ndio unashika cash.
Sasa noti nilikuwa naziweka kando. Noti nilikuwa hesabigi. Nikifika mahali najificha, naweka noti, nasema noti.
Unahesabu.
Kwanza noti tu ndio inanipea morale. Coins zimejaa kwa mfuko. So nilikuwa na kamfuko fulani. Longi kaa hii, nimeiunda design. Unajua pesa huwezi shinda ukihesabia kwa road na uko kazi na unajua unataka kuwa na target.
Huwezi. Hauwezi.
Sasa target ni aje? Hii longi kuna kamshipi, kuna kashimo. Hiyo shimo the coins zinazidi kukua mob, zitaanza kuteremsha hiyo lo. Nikianza kusikia hiyo longi inateremuka, hiyo mshipi ni kama kale kashimo kameanza kuachilia.
Unajua
Hiyo game tosha. Rudi home.
Umetosheka?
Asi ka target. Nimeanza kusikia kanaanza kuteremka, target inaingia. Kanaanza kuteremka, target inayoka. Kanaanza kuteremka unasikia sasa hata kuzunguka uwezi. Unazunguka hivi kwanza hiyo kibachi kinagonga stake. Hiyo ni mapesa na ni machuma.
Mapesa.
Nding ndavunjika juu ujinga. Ndio tukazihesabia mbele. Tunatoka. Ndio tukahesabia mbele. Natoka. Sasa nilikujaga nikakaa kwa kashoroa hivi, nikatoa zile coins. Nikazihesabu. 1 2 3 1800 coins. Nikapelekea wale madingo. Oh, madingo umeniwekea maji ni moto. Nataka sasa kujua leo.
Madingo ni nani?
Si wale wa familia. Si wataimba wanakuja sasa, wanataka kujua aje mnaichukuaga hii kitu. Sasa nimeshahesabu nimekuta ni 1821 hapo. Ni notice. Lakini ni bagi sana. 250 hapo ndo acha hiyo sana nini. Si uchukue zote.
Pesa kidogo.
Au hizi coins mimi sikuwa naziguza. Hizi coins ni zake. Zilikuwa zinawekwa kwa kando fulani. Kando fulani. Sasa niko na noti. Mimi sasa nikakuwa nikienda sasa kila siku hiyo kazi. Sasa changamoto hapo ndani ya street. Kumbuka ni COVID, usisahau pale. Chief anazunguka hii town kuzunguka.
Ni time ya COVID.
Chief anazunguka hii town.
Yaani wewe unawasanya watu na ilhali serikali tayari imetoa ilani kwamba keep distance.
Sasa shida, unajua ni shida. Si mimi nawasanya sasa, ni shida zangu zinawasa.
Sio wewe. Oh.
Lazima hizi shida nikuwe na solution ya kutatulia watu pia shida zao.
Naam. Naam.
Style hii. Hizi puppet zangu nimezivaisha mask. Na hiyo siku lazima uvae mask. Sawa? Hii mask ndio inanitoa kwa ngori.
Hizi mask nimevaisha hizi.
Oh yeah.
Sasa niko pale tao soko pale. Watu wamejaa ta. Kwanza tulikuwa tunaona watu venye watu wamekuja, tunajua presence of God basi. Ushaisikia ukienda mahali hapa pako na do. Ushaona chief anazunguka hivi, mimi naona maepi wawili huko, alafu ujue watu ni funny. Watu wanakuachaga hapo. Watu walikuwa wamenizunguka. Nilibaki solo. Nimesimama.
Ukashangaa watu ghafla wameenda.
Nikaona AP wawili ghafla wameenda tu, wamejitoa toa, we wanaongelea huko mbali. Wananitetea na mbali huko. Chief amekuja huyu AP wa kwanza kwanza amekuja, ujue anadhania ni watu. Nikigeuza hivi mabega, huyu msee anakaa hapa. Anashika huyo, anashika hii ni nini bana? We, huyu mwingine naye anampea hii. We wacha ujinga bana. Chief anakuja ananiuliza, nini unafanya? Kaambia sikiza chief. Hawa watu hawezi sikia. Utashindaga hii kazi ya kushinda ukizunguka huko. Mimi nimekuja nikusaidie. Lakini unisaidie. Si unataka ni wavaisha mask. Sasa hii ndio kazi nimekuja kuwafanyia. Nimekuja kufunza watu venye mask huvaliwa.
Aya.
Akaniambia si nimesikia ukisema bado 60.
Ati 60.
Si unajua pesa nilikuwa nimepewa 40 na nilikuwa sema ni 100. Sasa ni 60 ilikuwa imebaki. Unajua unakuwa ukipeo. Wewe bado 30. Ukipewa ka 10 bob. Bado 40 hiyo design.
Oh, eh.
Sasa chief alisikia bado 60. Nikajua wa revise mind mkoroge. Kaambia yes, 60 minutes nitoke hapa. Nataka kwenda kwa stage nyingine nikafunzane.
Oh.
Alitoa tu 100 akanipea, akaniambia sitaki ujinga. Nilimweza. Na nikaenda.
Akili Kichwani.
Akili kichwani. Sasa akaniambia mazee, hata kama ni hivyo unawafunza, jua vile utawafunza design nyingine. Huyu kuwashikanisha hapana.
Naam.
Ningefanya nini? Mimi niliendelea. Sasa nikaacha kwenda kila siku, pesa imekuwa mingi. Nikaanza kwenda leo, kesho siendi. Ikafika mahali nikaanza kwenda Monday, Wednesday, Saturday. Ikafika mahali nikaanza kwenda Wednesday na Saturday. Ikafika mahali nikaanza kwenda Saturday. Kumbe ni Mungu ana come through. Hizi puppets zijulikani. So kwa hii street watu hutoa simu sana kunichukua na kuniomba namba.
Naam.
Niko na nyumba ndafungua, niko na kaharusi, niko na ka birthday ikifika ndakupigia. Nilipeana namba Sasa nikikaa siku moja kwangu nikasema, juu sasa kupeana namba bonoko, I mean nisipewe namba zitanisaidia, tujaze phone book.
Sana. Naam.
Nikienda kwa hiyo kazi ndio nijue mtu yuko serious. Nikianza mimi kufanya kazi yangu mpaka nimalize ndio nitakupea namba. Ukinigojea nitakupea. Ndajua uko serious. Kuna wenye alikuwa anagojea, kuna mwingine anaenda, mimi sijali, wewe enda, wewe kumbe wewe unataka tu uchukue tu na namba yangu. Juu mimi ni msanii.
Naam.
After 8 months sikufanya hiyo kazi sana, miezi 8 nikaacha. Sasa simu zikaanza sasa kuingia. Kaka uko wapi? Nakutaka Nairobi. Kaka uko wapi? Nakutaka Nyahururu. Sasa utaenda street. Sasa nimepata Sasa imeisha.
Mambo ya street imeisha.
Kumbe ni Mungu alikuwa ananiambia enda kwa street watu wazijue, wachukue namba, ufate kazi.
Ndio wakutafute.
Ndio wanitafute. Na ikakuwa hivyo. Na tukamaliza hiyo corona ikaisha.
Naam.
Tukarudi sana normal. Sasa siku hizi at least sasa hakuna ati siingiai kwa street.
Interesting. Labda pengine kulingana na story yako hiyo inanieleza kwamba vile unaweza ama unapata uwezo wa kusomesha watoto wako.
Yeah.
Mtoto mkubwa umesema 24 years amemaliza university.
Amemaliza university juzi.
University alikuwa wapi?
Mount Kenya.
Mount Kenya University. Alikuwa anasomea nini?
Alikuwa anasomea sign language.
Sign language.
Sign language. Kujeni hapa, mnaniona poa. Na nikashangaa hii ni form nika.
Naam.
Lakini sasa nikiangalia hii sign language akisomea, unajua shule pia unachaguliwa. Sasa alichaguliwa the right thing juu mi kwetu tuko watatu. Mimi niko katikati. Kulikuwa demu alikufa, alikuwa disabled. Kwetu tumezaliwa, kwetu wazazi wetu wako na hiyo problem ya kuzaa mtoto mmoja Hayuko fiti.
Mlemavu.
Sasa wakizisema ni laana basi sawa, sielewi.
Naam.
Sasa mtoto wangu akiambiwa somee hiyo sign language akasaidia hao. Kwa unaona kama si coincidence. Nikamwambia wewe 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 wewe, huyo ni Mungu.
Huyo ni Mungu.
Huyo ni Mungu amekuchagulia, si awali. Kwa nini tu hiyo?
Naam.
Na hiyo ndio sisi tumejaza kwetu familia yetu tupu.
Naam.
Kwa kila familia utakosa hata kasi anti mtoto wake lazima atatoa kitu kaa hiyo. Ai, kuna wengine mpaka wanatoa wawili watatu. Bunomo, kwanza watu ndio walikuwa worse. Hapo si disability moja. Hii different different, lakini tu ni kitu moja tu juu. Lakini ya huyu na ya ule kuna mwingine unaona huyu anajaribu hata kuongea, watu hatakuwa naongea hata amki hapo hata fanya na tukana 21 years. So mtoto mimi kadhania ni God alimwambia hebu somea hapo, hii ni familia yenu sasa endea.
Ni Mungu tu amemwelekeza kufanya kosi ile. Kwa hivyo sasa ana uwezo wa kutafsiri mambo kiishara kwa ishara.
Kwa ishara ile kwa TV pale unaona kama mtu pale hiyo design.
Naam. Pengine tukikua sisi NLS 254 tutakuwa tunamtafuta huyu msichana wako, manake pia sisi tutahitaji kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukipanuka tutahitaji kuwa na mtu ambaye anatafsiria wale ambao hawasikii.
Ila labda pengine wataelewa kwa ishara, sivyo? Labda pengine huyo mwingine yuko Class 6.
Huyo mwingine yuko class 6. Ni kijana huyo.
Ni kijana. Yuko sawa.
Yuko sawa. Ni dancer pia. Unaelewa?
Naam.
Nimemfunza funza hizi. Tumechapa chapa na yeye.
Pia anapiga puppets. Nimemuona sana, nimefuatilia sana kwa TikTok yako.
Anapiga puppet.
Naona pia anafanya vizuri sana.
Anajaribu. Sasa unajua ni ile kumpatia straight aje? Kumpatia ujanja, kumpatia ujanja ingine, masomo ikikataa.
Motisha. Oh.
Sasa turudi kwa hii.
Oh, yes.
Hii kitu pia kwa hii Kenya. Sasa kuna kitu inaitwa CBC. Sasa hii yangu tunaita DIY. Yote ni CBC.
DIY.
Why? Do it yourself. Unaweza jifanyia kitu.
Oh, do it yourself.
Do it yourself. Kama jana nikikuja, tulitoka na hii nimevaa nikiwa nyumbani.
DIY.
No, no, DIY.
DIY.
DIY. Do it yourself. Ni kitu unaweza jifanyia na upewe do. Kama jana nimekuja nimekoroga watu kwa barabara sana na tulifika saa 3 huku.
Eh?
Tulifika na saa 3 na huyu. So juu ni kitu nimejifanyia. So na Mkenya na binadamu bora tu mfurahishe, atakupea.
Ata appreciate.
Ata appreciate yani shika.
Wakenya wanajua ku appreciate.
Hiyo ni kali. Hiyo jina kali ni kali na pesa, si kali ya mdomo.
Ni kali, ni kali pesa.
Pesa, gedeng chang. Mimi najua kuingia. Ya, hiyo usiniambie mambo ya ukali. Sioni kitu. Hiyo ni ukali yako. Sawa? Sasa mimi niko fiti. Juu hiyo ni do it yourself CBC.
Naam.
Napiga kwa mashule. Naenda kufunza watoi, kuwaonesha aje. Unaona panga? Panga iwezi. Bunduki sare. Unaona hiyo akili hiyo iko na risasi mingi sana zinaitwa 5 common sense.
Sense.
Tumia.
Naam.
Mix them. Na kitu wewe unafikiria kufanya hiyo ndio yako, fanya hiyo. Usingoje ati sasa ati sijui ni nani anafanyaga hivi ndio yake inaenda poa. Usitake fanya ya yule. Fanya hiyo yako imekuja kwa kichwa yako.
Unafanya yako.
Unaweza fanya nini? Hiyo yenye imekuja.
Naam.
Hiyo ndio tunataka sasa kuifanyia mazoezi, tuiunde. Si hata mimi nikianza hii puppet, siko nimeiva. So unajua nilianza na ya kukopi ya yule mzungu. Sasa hizi niko na over 20 of them. Sasa after hiyo kukopi niliichoma hiyo.
Aya.
Sasa si nilipea direction. Sasa nikaanza kuunda puppet zangu different na ile.
Naam.
Kabisa na hiyo nikatoka na nikasema hii sitaicheza tena. Na nikaanza sasa kuunda zangu ndio nifurahie Kenya ni mimi, Kenya imetoka kwa kichwa yangu, nikaisondeka mwenyewe. No, si ati kitu nimetoka kwa simu tena nimeisondeka niringe nayo.
Kweli.
Wacha niringe na ya. We copyright yangu.
This is your own copyright.
Wacha wanikopi, wamenikopi copy. Kenya pia nimeonaona kadhaa. Naomba tu wakuwe wengi. Ndio nikuwe na bidii ya kuongeza ndio usinifikie. Nikiona umeunda hii, naunda ingine. Ba uboeke, kuna mwingine aliboekea katikati, sikufuati.
Sikufuati sasa.
Juu wewe unaunda sana. Nao niko sawa.
Naunda hii unaunda ingine.
CBC iko fiti, maticha ukubali.
Ndio hivyo.
Hata mtoto akinipatia 50 shillings.
Naam.
Mimi nakuja na wasababishia hapo kama 2 hours.
Naam. Naam.
Nakuwa na team, siko solo. Sasa bado kuna watu nafunza, niko na recruit watu.
Naam.
Juu niona huwezi enda solo.
Kweli.
Hii kitu kuna vile mnafaa msaidiane kwa hii maisha.
Kweli.
Toa idea yako, mimi nitoe yangu, mnaonaje? Ukiwa peke yako hiyo idea yako ni hiyo hiyo.
Naam.
Hakuna kitu itaongezeka.
Naam.
Hiyo kitu unakuwa nao ndio utapata. Lakini ongezea mtu hapo. Ongeza hata mwingine. Atakuja na akili zingine.
Good idea. Sawia na NLS 254. Niwakumbusha kwamba make sure kwenye mtandao wa kijamii pale kwa YouTube, subscribe, comment, share. Huko kushirikiana. Nafurahia sana kusikia maneno hayo manake NLS 254 ndio kazi tunafanya.
Ni very nice.
Naam.
Nimeona mambo yenu. Iko fiti.
Iko sawa.
Bako aliniambia bwana situongee na huyu jamaa.
Naam.
Si ndio sasa? Mcheki.
Karibuni sana.
Iko sawa, sasa wewe tulia. Tuendelee na hii maneno.
Labda pengine what is your advice kwa wale labda pengine tukitamatisha, tukimalizia show yetu. Show yetu inajulikana kama Maisha ni Mwalimu.
Maisha ni Mwalimu.
Kipi umesoma katika maisha yako, katika ile struggle yako? Challenges najua umekutana nazo. Challenge kama ipi?
Challenge sasa. Challenge ya kupea juzi. Jamaa amenipigia simu, ameniambia bro ni aje, nataka kuja tu advertise kampuni fulani iko hapa, tunakuja Eastleigh, shika hata fare, akanitumia ya kwe.
Juzi. Ya kwenda.
Na sakagi hivyo. Na hiyo ndio ya mwisho. Kwa hiyo wananisikia saa hii.
Naam.
Sasa sifanyi biashara tena kaa hiyo. Ati fare tu kwanza ya kwenda, uongo. Saa hizi ni kupewa deposit nikuje. Sasa juu jamaa atanifanyia hivi. Mimi nimetoka. Kwanza asubuhi, si amempea jana yake. Asubuhi nikamwandikia message ya kuangalia kwa WhatsApp. Akitu kaniambia wewe amka enda. Kwenda kwa gari nampigia mteja, mteja, mteja mpaka nikafika Nairobi.
Naam.
Wow. Hii siri ulikuwa unajua ni wapi? Utatoka Nairobi hapo uende tena Eastleigh? Huwezi.
Huwezi.
Huyu ni mteja kwa nini?
Ni lazima u confirm.
Ai, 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 hivyo. Sasa hebu niambie kama ungekuwa umejisevia. Ulikuwa tegemea ule. Si nikulala hiyo Nairobi.
Shida.
Mtu anzie hapo kuwa chokora. I mean homeless.
Juu sasa
Homeless.
Juu kama kuna changamoto nyingine, nimeamka mapema. Nimeamka mapema, naenda Nairobi bado. Nimewekelea hizi vitu zangu hizi puppet before ninunue gari, nilikuwa naziekelea kwa Nissan hapa juu. Hapa juu.
Naam.
So nikifika kwetu nikamwambia huyo dereva, hii ikifika tao hakuna haja tuifunge. Twende nayo ikiwa hivyo. Kujijaza tu na mimi huifunga. Nijui ni ujinga gani imehappen. So ni 5 asubuhi. Tumechukuliwa wote watu wa mama wa soko nini. Tukaenda tukakuja tukapita Mediheal tukakuja kabla ndio tufike State House, mama mmoja nikasikia hapo nyuma amesema, "Na kuna kitu mlikuwa mmeweka hapo juu." Sasa huyu mimi nilisikia, nilikuwa nimekaa kwa dirisha. Alisema tu hivyo, hata sikumwangalia yeye. Nilitoa tu kichwa yangu kwa hii dirisha. Ding, hakuna kitu. Wa! Oya, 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 dereva alikuwa tu hapa. Oya, oya. Hiyo kitu sijui imeanguka. Mimi mama akasema nimesikia kitu imelia boom. Asolo. Nikamuuliza wapi? Mediheal huko. Wa, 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 wa. Niko hapa puppet.
Sasa hiyo mko wapi?
Na sasa niko hapa puppet ingine hapa.
Sasa hiyo mko wapi?
So tuko karibu na State House. Haya, distance kitu kama tuseme kilomita 1 ndio narudi. Itabidi tu kaambia dereva, wewe peleka watu bila hata sikulipa. Wewe peleka hawa watu. Juu tulijaribu kurudi ile Esco hatuifikii. Peleka watu, mimi nikatoa puppet hiyo ingine, nikaiweka kando na bag, nikaanza kukuja mbio sasa. No, by the time nafika kwa hiyo kilomita 1, nikiwa kama hapa na wako huko, nikaona gari kama 17 zimesimama kando ya barabara. Kando hivi. Gari kama 17. Nikajiuliza form, wametoa masimu. Kuna wenye wanapiga na kuna wenye wanachukua video hizo vitu. Sasa unajua sasa zililala kwa barabara na ni kuna kagiza. Watu walidhania ni watu wa ukweli wamegongwa na ile gari likahepa. Juu kuna gari tufuata Prado. Mmepiga watu hapo na mmetoroka. Kuna gari ilisema hivyo. Prado. Mmegonga watu pale na mkatoroka. Sasa watu wanajua ni Ni watu hakuna mtu anakaribia.
Ni watu wamegongwa.
Alafu wavaisha bendera ya Kenya. Alafu kuna giza giza. So hiyo bendera siko na red, damu tupu.
Damu.
Sasa watu sawa wanajua pale hatukaribii, wanachukulia mbali. Hata mimi nikakuja nikawasoma, nikaona sitaendea hiyo kitu kwanza. Juu nikiendea hiyo kitu kwanza na venye watu wanakaa hasira hapa. Ati, hii ni mbaya sana, ni mbaya sana. Anakuja asikiza kwa group, aka group kananiudhi. Naenda kwa kaingine. Naona haka ni kama ngumi. Naenda pale, naona haka ka group ni kama manyahunyu. Sasa naenda kwa kagani? Kaa kando, hata wewe tuwe simu uchukue kama hao. Sasa nikajiuliza nafanya ujinga gani na mimi na late. Nikaendea burungo. Tafadhali singeiendea. Si wangu hivyo na nakwambia, nilikuja kwa kama nimeinama hivi. Nikainua nikaiekelea hapa. Nilikuwa nimetolea hapo na kofi kaa 60 kwanza ni explain. Ni explain ni nini hiyo? Imetuma watu wazima wakae ni kama hawajielewi. Unatuchezea sisi, unatuchezea. Nikamwambia hapana, hii kitu imeanguka kutoka kwa gari. Juu sasa ndo akaniachia. Sasa nikajua aje juu hapa niko hizi ni gari, hizi ni gari zote hizi.
Ushapigwa makofi
Hizi ni gari zote. Utaenda mguu?
Hawezi.
Kuna mapaso na hapa zote. Nilikuangalia yenye inanifuana. Prado hapana, huyu anataka kunigonga. Nilikuwa na Probox. Nikajua kwanza ni mzuri inatoshea. Kwanza nani yuko na ile? Sasa nyinyi mnaona hii puppet. Si tuendeni muone hiyo yenye sasa ziko huko hivyo. Wacheni ni hii. Kuna ingine tena ile pale State House chini.
Zimeanguka hapo
Watu wakasema ati hiyo nao ni gani? Ingia pale. Sasa tunaenda State House kuona nyingine. Ingine tunaenda kama nimeichukua, nimerudisha kwa gari, jamaa ananipeleka mpaka stage Kingdom Seekers. Kama sikulipishi, baki na watu wako. Tuelewe. Hiyo ni changamoto ingine. Hizo vitu zilivunjika.
Aya.
Juu ikianguka kulikuwa lori nyuma yetu. Ilijaribu kuihepea. Juu hii kitu ilitoka nyuma. Na kama uko nyuma ya mtu, kitu ianguke hivi, unatoka.
Unatoka.
Sasa imondo kichwa.
Aya.
Na ni buy plastic. Sasa inabidi niende tena Nairobi, ninunue plastic, nianze kuunda upya. So lazima niende mapema. Hizo ndio changamoto zenye nimepitia pitia za hii, unaenda unachezea mdosi uko Kisumu. Umecheza umemaliza. Hauoni mtu anafaa kukulipa. Na alikuwa Ameshaenda nyasi na ni mteja.
Ameingia nyasi.
Sasa wewe ni ujue vile utarudi kwenyu. Si nikuingia tena kwa street kwanza sasa ku oka, oh, 50 Sasa ni ya sympathy.
Wakupatie 50.
Lazima uicheze kwa sababu unataka fare. Thank you. Na ni hivyo. Unakuta ni changamoto si ni hizo tu.
Kweli kabisa. Ai, pole sana kaka kwa kupigwa.
Nilipigwa.
Sasa labda pengine ni mimi ningekuwa niko nyuma yako huko, si mimi ningepigwa kwa sababu ya kufanana?
Bas, shida ndio hiyo.
Hiyo ni tabu hiyo.
Tutaki waone hii sura ndio tumeificha hii.
Hii ni sawia na mimi kujihoji. Maanake kama kwa wale ambao labda pengine wanataka kuona sura yake, ukiangalia sura yangu basi tunafanana Kama shilingi kwa ingine.
Mbaya sana. Ni ile tu mimi sina tu unga ngano kwa mashavu.
Ni vile tu Ndevu yake ni nyeusi, yangu nyeupe. Tofauti ni hiyo tu. Lakini labda pengine uniambie huyu ambaye uko naye. Yeye ni nani?
Huyu. Sasa huyu tunamwita Kenyonyo.
Kenyonyo.
Kenyonyo. Hii Kenyonyo, hii ni jina, kuna DJ fulani anaitwa DJ Afro. Na unajua ndio hiyo kitu yako ishike, tumia jina yenye watu wameizoea kwa kichwa. Ukisema Kenyonyo watu mtu yuko ready kujua, kutaka kujua aje. Huu Kenyonyo wa DJ Afro ni wa kusumbua watu.
Kutaka kujua.
Na huyu wangu ni wa kudance. Huu wangu sasa, ai, unacheki? Wacha wewe. Mpaka hadi alijiangalia.
Wanacheza.
Huyu sasa ni Kenyonyo.
Oh.
Niko na wengi, ziko na majina.
Lazima akae na wewe, ni kama mmezoeana sana.
Sasa unajua ni ile anapenda kuni hapa.
Amependa Oh.
Sasa unacheki.
Ama kukuhold.
Kuni hold. As a friend. Ndio tuweze kuthukuma poa tukiwa na love tutapewa tado.
Mnapendana naye sana.
Sana sana. Very nice.
Labda pengine utueleze na kwa faida ya yule ambaye anatufuatilia maisha yako sasa na pale zamani. Unasemaje?
Asiwezi complain. Iko poa. Unajua kitu ya kwanza, kitu ya kwanza ni kukubalika.
Naam.
Na ukienda kwenye umeenda kazi, utoke tu na jina mzuri.
Naam. Naam.
Hiyo maisha si pesa tu. Bora tu wamekusifu.
Naam.
Umeweza, umeweza. Wanakuonesha aje usiwache. Usiibe. Wamenitoa kwa wizi, wamenitoa kwa vitu mbaya mbaya, kwa hivyo mimi nikiendelea kusondeka hizi vitu mtanipea kazi.
Naam.
Sasa hapo nikianza ndio nilikuwa na changamoto ya kutojielewa ni nini nafaa nifanye nazo. Kuunda unaweza unda hii kitu, lakini ukifika kwa kudance ikatae. Nimeunda mob.
Naam.
Kuna wengine mpaka namaliza changamoto zingine za kuunda hizi vitu, huwa unaunda bila idea itafanya nini.
Naam.
Kuna ingine tu ya kuongea, kuna ingine tu ya kudance, ninazo mpaka za kuongea.
Naam.
Sasa kuna ingine mpaka naunda, kama niliona tatu niliunda na nimemaliza. After nimemaliza nimetumia kama 20,000 huko. Inakataa kufanya vile nilikuwa nafikiria. Na inakwama.
Inakwama.
Hiyo inatupa. Niko na kadhaa hapo nimeziweka kando, naziangalia nashindwa hii ilikuwa kazi gani? Lakini nikiunda, niliunda na bidii sana juu nilitumia pesa mingi, lakini sasa iliisha.
Naam.
Nikashindwa kitu nitaifanyia. Ikanilemea.
Hizo ni baadhi ya changamoto.
Hii changamoto, hiyo sasa umeharibu material do nini, ungefanyia kitu.
Naam.
Sasa unaanza kuangalia hiyo kitu, unaanza kuambia Mungu, si ulete idea nyingine tu convert, ifanye. Kuna moja isha convert ikarudi ikakuwa na ka design. Kuna zingine tu ziko hapo hasara, lakini siogopagi.
Naam.
Ni vitu nilikuwa najaribu.
Labda pengine swali hilo nimeliuliza kwa sababu kuna wale ambao wanatufuatilia, manake tuko live. Kama unaweza compare, what is your comparison between maisha yako ya zamani na ya sasa? Labda pengine uniambie, kwa sababu kuna mahali nisikia ukitaja ulikuwa unakunywa pombe, labda pengine uliwahi vuta bangi.
Ni pombe ndio nishakunywa. Ile tunasema ni ya kurudisha mwili shukurani, lakini inakuwa ni kujiharibu. Hiyo ina ati shukurani hapo. Inaharibu mwili, inaharibu pesa, inaharibu heshima, unakosa hata utatupa bibi.
Naam.
Yani disadvantage za hii pombe ni mob.
Ni nyingi sana kuliko faida.
Advantage yake ni haribu kichwa yako na ukojoe. Hiyo tu ndio advantage.
Hiyo
Hebu kuja kwa disadvantage. Bibi alihepa, alikuwa mlevi, yani ni ulevi tu. Pesa kulikuwa na pesa jana, una cheki disadvantage tu.
Ni nyingi sana.
Matusi, mlevi ana break, anaweza ongea cho vile unaona?
Ana break ya mdomo.
Disadvantage nikazicheki, nikarudi nikaona hizi. Nikaachana na pia nayo.
Ukifanya hesabu ya advantage na disadvantage, disadvantage zinakuwa nyingi, ukaamua uachane naye.
Nyingi kuliko advantage, kuliko haina advantage by the way.
Labda pengine umewahi wekwa?
Ai, kuweko
Kuwekwa labda pengine rasta ama meno ya
rasta, meno ya silver, ama ni kuweko gani? Yes, kuoni poa. Hawa ndio wale wanahojigi watu kuweko aje?
Unajua vijana wengi, artist wengi mahali ambapo umefika labda pengine umewahi ku
Naga elaborate. Turudi hapo. Hapa kuweko ndakataa. Si kuweko. Hii itakuja kama hiyo kuweko, lakini ilikuwa ni kusponsor.
Oh, sponsorship.
Unataka nini? Nataka puppet fulani, nataka nguo inakaa hivi. Utakujia kwangu. Kuna kuweko hapo?
Ndio changamoto ambazo mimi najua labda pengine wasanii wengi hupitia. Manake unapata yule ambaye labda anataka kukusapoti ni mwanadada au ni mama, anataka uende kwake.
Lazima niende. Mama, ni mwanadada wengi hata uende kwake. Kuna mwingine hata atakwambia kuja ufanyie watoto wake. Lakini sasa kwa ile harakati unafanyia watoto hapo, vitu zina happen tu, unajikuta huko.
There's something behind. Unajikuta umekaa.
Unajikuta tu umekaa, lakini tunazi avoidigi. Ukishapata chance kidogo kaa hiyo, akishakununua kile ulikuwa unataka, ondoka. So si kuwekwa, ni robbery. Ni kuwaibia sasa. Akijifanya anataka kujua sana, wewe unamuonesha unajua zaidi.
Pengine labda pengine tukitamatisha, Twitter handles ama handles zako, social media handles zako, Mahali ambapo vile watu wanaweza kupata.
Social media. Kwa social media zangu zote, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook zote mimi naitwa Kaka Mbweha.
Kaka Mbweha.
Kaka space Mbweha, Mbweha.
Kaka Mbweha.
Haya, hii kaka, kaka ni ndugu. Na kizungu ni brother. Mbweha, mbweha ni fox.
Fox.
Fox ni mnyama. So ukishikanisha hiki na kizungu, brother fox. Lakini usiandike hivyo.
Brother Fox.
Tuliona tujiandike na ile lugha yetu tunaelewa, Kaka Mbweha.
Kaka Mbweha.
Sasa unaona ikiwekwa na kizungu inakuwa smart.
Ni Brother Fox.
Brother Fox. The brother Fox is coming. Sasa hebu angalia brother Fox. Oh, yeah, tulia. The brother Fox is here. Ate wacha wacha wacha. Bado tunahojio. Hiyo ni changamoto kweli. Ama ni wewe ulikuwa umeweka. Continue.
Labda pengine tukimalizia, huwa siku zote napenda kwenye program ya Maisha ni Mwalimu.
Maisha ni Mwalimu.
Naamini ya kwamba katika maisha yako kuna mtu ambaye yuko mahali amepitia changamoto ambazo labda pengine umekutana nazo na anajifunza kitu kutokana na maisha yako. Ndio maana ndani ya NLS 254 tunakuletea kipindi Maisha ni Mwalimu. Mwisho, nataka nikupatie changamoto pia na mimi.
Leta.
Nataka urudie maneno haya nyuma yangu.
Za faster na utulie wewe sasa, listen, listen.
Mkokoteni wa kokoto wa kokota kokota kokoto kwa katoni mpeketoni.
Mkokoteni kwanza ndio tunaanza nao, si ndio? Wakokota kokotoni huko mpeketoni ilikokota. Ilikotoka. Mkokoteni rudi. Nazishindwa aje? Ulimi yangu. Ulimi.
Mkokoteni wa kokoto wa kokota kokoto wacha nirudie tena.
Mpaka mpeketoni.
Haya. Mkokoteni wa kokoto wa kokota kokota kokoto kwa katoni mpeketoni.
Mkokoteni wa kokoto wa kokota kokota kokoto kwenye katoni mpeketoni ndio inaanza kwanza, alafu ndio ni kotoni na mpeketoni, unajua hapo utaweka.
Labda pengine tujaribu ya Kiingereza.
Leta hiyo. Lete Lete, thank you.
Ya Kiingereza uko sawa? She sell the seashell at the seashore.
She sell the shell. Ah, rudi.
She sell the seashell at the seashore.
She sell at the seashell at the seashore. Sasa kuna kujiuma. Sasa ni hizo bado ni changamoto. Si ni kweli? Ama yako ni
Ndio changamoto basi kwenye mahojiano.
Ah, we buda.
Wakati ambapo natamatisha kipindi Maisha ni Mwalimu, nimekuwa naye Kaka Mbweha. Unampata kwenye mtandao wa kijamii Facebook, TikTok, Instagram, Kaka Mbweha. Langu jina kama kawa kama dawa. Nikitamatisha, tuite NLS 254 au Next Level Savage. Kwenye kamera mwite Director Resa. Langu jina kama kawa kama dawa. Niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.
Hapo. Hata ujinga wewe. Tumemaliza interview.
Haya, tupe show kidogo.
Ngoma zingine. Hii ndio unaambia uite watu nayo. Ndio DJ amekwe.
Haya, tumia kamera 2.
Ah, tulia, relax. Lala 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 kwa mabega. Thank you. Hapo I think alala poa. Hapo. I think iko sawa.
Iko sawa.
Nimeshukuru.
Naam.
Yeah.
Asante sana.
Poa.
Kaka Mbweha, my
Mkono si pole. Haya. Safi.
Iko sawa.